Tatizo la ugonjwa wa afya ya akili ni miongoni mwa magonjwa tishio ambayo yametajwa pia na Shirika la Afya Duniani WHO, likisema haya ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaendelea kuchipukia na kuwa hatari zaidi katika ustawi wa wananchi. Ni ugonjwa ambao umeendelea kuwa na taswira tofauti tofauti. Kuna nyakati ambazo wakati wengine hata wale wenye magonjwa wenyewe ama wenye shida hiyo wameshindwa kujifahamu. Kulikoni hali inakuwa hivi? Haya yanaibuka wakati huu ambako tunaelezwa Tanzania ina madaktari ambao wanaweza kutibu matatizo hayo wapatao 42 pekee, katika nchi ambayo shida imezidi kuwa kubwa siku hadi siku. Kwa nini tumefika hapa? Wengine wakitaja ya kwamba mifumo ya maisha ni moja ya kadhia ambayo imekuwa ikichochea watu wengi kupata tatizo la afya ya akili. Lakini kuna wengine ambao hata sababu zenyewe hawazifahamu, vyanzo vyake na hata dalili, na wengine wamekuja kugundulika wakiwa kwenye hatua mbaya zaidi. Naitwa Nurdin Selemani, yangu matumaini siku yako imekuwa salama salmin, nikikualika kwenye uchanganuzi hii leo. Studio tunaye George Chacha, yeye ni msaikolojia. Karibu sana George.
Nashukuru sana Bwana Nurdin.
Mambo anasemaje?
Salama kabisa.
Ni tatizo ambalo linazidi kila siku, tunaendelea kupata cases mbalimbali kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Hebu tugusie kwanza, mtu ambaye labda hafahamu chochote kuhusiana na hili jambo ambalo sasa tunaita kama janga la tatizo la afya ya akili, nini chanzo cha mtu kufikia hatua ya kupata shida ya tatizo la afya ya akili?
Nashukuru sana kwa swali zuri, lakini natamani tuanze kwenye msingi ambao tutatembea kwa pamoja. Huwa kuna mkanganyiko kati ya mambo makubwa matatu: afya ya akili, changamoto za afya ya akili na magonjwa ya akili. Tunapozungumzia afya ya akili tunazungumzia afya kwa mantiki kwamba binadamu unatengeneza ule ustawi ambao unakupa nguvu ya kuweza kukabiliana na changamoto za kila siku za maisha, unatambua uwezo wako, unayaishi maisha, unayafurahia, unafanya kazi na unakuwa na kitu ambacho unachangia kwenye jamii yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa wastani wa 50% na kuendelea, tunasema kwamba huyu mtu ana afya bora ya akili. Kwa hiyo afya ya akili ni afya.
No.
Kinyume cha hayo ambayo nimeyazungumza, ndio kile kinachokwenda kutengeneza changamoto za afya ya akili. Yaani inawezekana kwenye hivyo vipengele kuna viwili ama vitatu ambavyo haviko katika kiwango chake stahiki. Haya sasa yasiposhughulikiwa kwa kipindi fulani, ndiko tunakokwenda kuzalisha magonjwa ya akili. Sasa kwenye nini chanzo? Tuelewe kwamba hakuna chanzo kimoja cha aidha changamoto au magonjwa ya akili. Kwa sababu tunamtazama binadamu kama package ambayo imejitosheleza. Ina maana hapo kuna biolojia, hapo kuna saikolojia, halafu hapo kuna masuala mengine ya kijamii, uchumi, mambo ya kiroho na vitu kama hivyo. Sasa ukitazama kwenye hizo pattern 4 au 5 ambazo nimezitaja, huko ndiko ambako sasa tunaweza kuvuna vyanzo vya magonjwa ya akili au changamoto za afya ya akili tunazozungumzia leo.
Kwa hiyo maanake chanzo ama vyanzo ni kitu kipana sana.
Ni kitu kipana.
Twende kwenye dalili, tusaidie kwanza tujue dalili, inaweza ikatusaidia hapa kuling'amua hili jambo kiwepesi. Nini zinaweza zikawa dalili za kusema kwamba huyu sasa ana tatizo la afya ya akili?
Naomba tuzungumzie specifically kwenye changamoto kwanza.
Okay.
Kwenye changamoto inapofikia kipindi walau cha wiki 2 na kuendelea, mtu huyu anakuwa na huzuni kuu. Hata umfurahishe vipi, hata umpe nini, lakini yeye anakuwa na hiyo huzuni kuu. Ndani yake anakumbwa na vipindi vya kupoteza hamu ya maisha, lakini pia hata hamu ya kufanya shughuli zake za kila siku. Mtu huyu huyu anakuwa hawezi kukabiliana na changamoto ndogo ndogo zinazokuwa zimejitokeza kwenye maisha. Lakini kuna hali za watu kuanza kutengeneza kama kujitenga, ambapo kwa dhana nyingine mtu anaweza akawa anatengwa kutokana na mtazamo wake. Lakini tunakwenda mbali, kunaanza kuibuka malalamiko ya magonjwa ambayo akienda hospitali hata akifanyiwa vipimo hayaonekani. Tukitoka hapo, ni mtu ambaye kama alikuwa anapendelea kufanya kitu fulani au kwenda mahala fulani, anakata kabisa hiyo hali. Sasa viashiria hivi vinaweza kufanana na changamoto kadha wa kadha au na magonjwa kadha wa kadha ya akili. Inaweza ikawa ni mfano wa ugonjwa mmoja wa akili ambao unasumbua hasa rika la vijana kuanzia miaka 15 hapa mpaka 29, unafahamika kama sonona ama kwa lugha ya kimombo depression. Kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani tuna takriban watu milioni 300 ambao wanaumwa huu ugonjwa duniani. Kwa sasa milioni 300.
Milioni 300
Sisi hatuna takwimu zetu zinazotuzungumzia sisi kama nchi.
kama nchi.
Kwa hiyo tunaweza tusiwe na data kamili, lakini kwa kufanya tu mtazamo na observation ya huduma tunazozitoa ni kweli kwamba watu wa aina hiyo wapo. Sasa kama watu milioni 300 wanakumbwa na ugonjwa huu wa sonona unaofanana na dalili ambazo nimezungumza, ambapo mwisho wake pia huwa unatengeneza aidha mawazo ya kujiondoa duniani ama kujaribu kujiondoa duniani, na wengine hufanikiwa kujiondoa duniani. Kwa hiyo inaweza ikatoa picha ya jinsi gani ambavyo hili swala lipo na dalili zake ni hizo, japo wakati mwingine dalili moja inaweza ikawa inaelezea ugonjwa wa aina nyingine tofauti na huu ambao nimezungumza.
Ulisema kwamba wakati mwingine unaweza kupata mtu ana dalili ambazo hata akienda hospitali akipimwa akutwi na chochote. Unaweza ukazigusia labda japo 2 mpaka 3 ili tusaidie.
Iko hivi. Swala ambalo ni la kisaikolojia huwa lina mguso ama muunganiko wa kibiolojia, na masuala ya kibiolojia nayo yana muunganiko na mguso wa kisaikolojia.
Okay.
Sasa mtu anaweza akalalamika anapata maumivu makali ya kichwa, lakini akienda kupimwa tunafahamu labda kuumwa kichwa ni dalili ya ugonjwa wa malaria. Malaria anakutwa hana. Mwingine anaweza akapata malalamiko ya kuumwa joints, viungo vya mwili, ambapo tunaweza tukaamini pia ni dalili za homa, lakini homa hiyo anakuwa hana. Wapo ambao wakati mwingine huwa wanapatwa na changamoto za tumbo, lakini akienda kupimwa hospitali hana amiba, hana nini. Kwa hiyo inaweza ikakueleza kwa dalili hizo kwamba, na tumezoea wakati mwingine, kichwa changu mimi nakijua, niletee hapo paracetamol, lakini kumbe inakueleza kwamba kuna jambo ama kuna mgeni ameingia kwenye mwili wako ambaye unahitaji kumtafsiri na kumwelewa, alafu ushughulikie chanzo chake.
Kwa hiyo hapo ndiko ambako shida zinaanzia. Sasa mtu wa namna hii yeye mwenyewe hajajigundua, anaona kwamba ndio maisha ya kawaida, kama huyo ambaye anaamua kunywa dawa kila akisikia hivyo ndo hivyo, ameshaamua kujitenga, anaendelea kupata shida ambazo hazisemi kwa mtu yoyote. Nini ambacho kinaweza kikawa msaada wa haraka wa kumuondoa? Sababu inawezekana hizo zikawa ni hatua za mwanzoni kabla shida haijawa kubwa.
Siku zote kama wataalamu wa saikolojia tumekuwa tukieleza ili swala hata kwenye afya ya mwili lipo. Unapoanza kuona mabadiliko ya haraka, hapo ndipo unapotakiwa kuanza kujiuliza maswali ambayo yanaweza kutoa picha wapi pa kuanzia, kwa sababu kunaweza kutokea mabadiliko ya kitabia, kunaweza kutokea mabadiliko ya kifikra, kunaweza kutokea mabadiliko ya kihisia. Sasa haya mabadiliko, mtu mwenyewe ndio daktari namba moja wake yeye mwenyewe. Unafahamu kwamba ulikuwa ni mtu ambaye una mtazamo chanya wa maisha, lakini ghafla mtazamo huo unaanza kubadilika. Tayari unaona kwamba kuna fikra mpya ambayo sio sahihi imeingia. Lakini ulikuwa ni mtu ambaye unaweza kudhibiti hasira, unaweza kudhibiti vipindi vigumu, lakini kajambo kadogo kulingana na mtazamo wa kila mmoja, kwa sababu udogo na ukubwa ni mtazamo, kana kubeba, kana kuumiza, kana kunyong'onyesha, ni mojawapo ya mabadiliko ambayo inabidi uone, mbona sikuwa hivi? Lakini kuna mabadiliko ya haraka ya tabia. Inawezekana ndio ulikuwa unatumia pombe, lakini sasa hivi unatumia pombe kupitiliza. Inawezekana ulikuwa huvuti sigara, lakini sasa hivi unatumia sigara. Kuna uwezekano mkubwa sana ulikuwa unapata usingizi wa masaa 6 mpaka 8, sasa hivi haulali. Kwa haya yote yanatosha kueleza kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Na bahati nzuri mwili una tabia ya kumzungumzisha binadamu kupitia maumivu. Kwa hiyo hayo maumivu ambayo mtu anaweza akawa anayasikia ya kichwa, ya tumbo, ya viungo, na yenyewe ni taarifa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo kumbe tukishughulikia vitu katika wakati ambavyo ndo viko mwanzoni, ni rahisi sana kuweza kuleta kinga ama kushughulikia kuliko tukisubiri mambo yameshakuwa kwenye kiwango kikubwa kizito, na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kushughulikia.
Wengi ambao wanafikia hatua hii ya kupata tatizo la afya ya akili ama changamoto ya afya ya akili, mara nyingi huwa wanapitia pigo, watu wanasema. Inawezekana labda kuna mtu wa karibu amefariki, yawezekana labda Alikuwa na ndoa, ndoa imevurugika, lakini inawezekana pia hata alikuwa na kazi, amepoteza kazi. Sasa anaona kwamba siwezi tena kuhimili hali ambayo nilikuwa nayo awali na huko ambako nitakwenda. Hawa ambao wanadhani hii inaweza ikawa moja ya sababu ya kumfanya mtu kufika hiyo hatua, wapo sahihi?
Wako sahihi sana. Kuna kitu kimoja, unajua binadamu tunasema ni mbinafsi kwa asili. Halafu kuna attitude ambayo binadamu huwa anaijenga inaitwa it can't be me attitude. Yaani inawezekana kwamba huyu anayepoteza kazi hawezi kuwa mimi. Mimi George siwezi kupoteza kazi. Mimi George, mke wangu hawezi kuniacha. Kwa hiyo mtazamo huo mara nyingi ikija kutokea sasa janga la namna hiyo, ni kweli linaacha pigo kubwa ambalo mtu hakuwa amelitarajia. Lakini tu hata yule ambaye inawezekana aliacha asilimia fulani za kwamba lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote ule, lakini nguvu ya udhibiti, nguvu ya kukabiliana na janga ama tukio kama ile ikazidiwa, kwa maana rasilimali zake zikashindwa kuhimili pressure ambayo imekuja na hilo tatizo, na hatimaye ukajikuta mtu amefanya ama amechukua maamuzi ambayo sio sahihi, au kweli akaingia kwenye changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo ni matukio ambayo kikawaida tunaweza tukawa tunayazungumza hivyo, ndio pale tunapotakiwa kujenga udhibiti. Njia pekee ya kukabiliana na janga ni kujitayarisha. Kwa hiyo kumbe yuko mtaalamu wa saikolojia aliyewahi kusema chukua notebook yako. Umeajiriwa, unafanya biashara, una ndoa na kila kitu. Anza kutoa solutions. Hivi siku hii biashara haipo, nimefilisika, nitafanyaje? Unazingi 3 ama 4. Ndoa ikivunjika 3 ama 4. Ili siku lolote likitokea, umefiwa, biashara imekwisha, unarejea kwenye notebook yako. Nilijieleza nitafanya 1 2 3 4. Pale at least unakuwa umepunguza mgandamizo unaoweza kuleta mapigo ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo ni utayari.
Ni rahisi namna hiyo Chacha?
Unajua jambo lolote lile ambalo linahitaji nguvu na utashi wa binadamu sio rahisi, lakini linahitaji kujengewa urahisi. Mimi siamini kama Nurdin mpaka ulipofika hapa umefika kirahisi. Kuna mengi umeyavuka ambayo yanajulikana na yasiyojulikana. Sasa kama ingekuwa kwamba umejijengea dhana linalokuja linipige na linimalize, sidhani kama ungekuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo sio rahisi, lakini urahisi unatengenezwa na binadamu mwenyewe kwa kujenga hiyo resilience, ustahimilivu. Na ukiniuliza mimi kama mwanasaikolojia, kiwango cha ustahimilivu tulichonacho kwa sasa kwa kweli ni kidogo sana. Mambo madogo, mambo ya kawaida yanatutingisha katika kiwango ambacho kingefanana na jambo kubwa. Kwa hiyo kile kiwango cha ustahimilivu inawezekana labda ni kwa sababu ya malezi, inawezekana labda ni kwa sababu ya purukushani za maisha tulizonazo, ama jinsi ambavyo labda tumekata tamaa, hali ngumu ya maisha na vitu vingi, kile kiwango kinapungua, na kile kiwango ndicho ambacho kinamfanya mwanadamu anaweza kuishi kwenye mazingira ya aina yoyote ile. Linakuja unastahimili, linakuja unastahimili, mpaka pale ambapo unakaa kwenye uwanda ambao sio kwamba uko salama sana, kwa maana hii dunia haiishi changamoto, haiishi matatizo, lakini likija linakukuta tayari umeshatengeneza kingo.
Unasema kwamba kwa sasa imekuwa ni ngumu sana watu kustahimili. Nini ambacho kinaweza kikawa tiba cha kusaidia watu wakawa wanaweza kustahamili kama ambavyo zamani ilivyokuwepo? Wazee wetu wamepitia shida nyingi sana, tofauti hata na ambazo wakati mwingine sisi tunazipitia na hata watoto wetu wanazipitia na wajukuu zetu watakao kuja kuzipitia. Wapi imekuwa shida hadi sasa huu mwanya ama hiyo gap inaonekana ni kubwa sana na inatuumiza mno, hasa katika hilo eneo la afya ya akili?
Mimi naamini mabadiliko makubwa ya kijamii ambayo yamejitokeza hapa karibuni, maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, lakini hili la sasa hivi ambalo kila binadamu anajipambania yeye zaidi kuliko ule ujamaa ama zile collective means tulizokuwa nazo kwenye jamii za kuweza kusikilizana, kushirikishana. Tumejenga nyumba zina kuta kubwa sana ambazo zinaendelea kututenganisha. Tunafahamiana tu kwa majina, lakini hatupati nafasi ya kuzungumza. Umetumia neno zamani, inawezekana hiyo zamani sana sikuwepo, lakini watu walikuwa na tabia ya kuja pamoja, watazungumza, mwenzao na changamoto watamsaidia, maisha yalikuwa yanakwenda. Lakini sasa hivi tumetengeneza ule umimi zaidi, individualistic lifestyle. Kwa hiyo likija ni la kwangu, lisipokuja sio la kwangu. Kwa namna hii yote ndio ambayo imetufikisha hapa tulipo. Sasa tunahitaji kufanya nini? Kumbe turejeshe hali ya kuweza kusikilizana, hali ya kuweza kusaidiana, hali ya kuweza kuelewana. Japo ninaelewa Wanadamu wengi hawataki kuzungumza kwa sababu waliwahi kuzungumza sehemu alafu mazungumzo yale yakatumika vibaya. Lakini sasa kwenye saikolojia hiyo tunaita ni fixation. Yaani umechukua changamoto moja au mbili mbaya alafu kazipa uhalali kwamba basi ndivyo dunia ilivyo. Sasa ile inakunyima ustawi wa kisaikolojia kuweza kuishi na kufurahia maisha. Kumbe kama mimi ulinieleza nikayabagaza mahala, unaweza kuja kumweleza Nurdin na Nurdin akawa na kifua, akaweza kukusaidia, akakupa wazo mbadala. Sababu kila binadamu huwa anafikia ukomo wa fikra zake. Sasa ukipata wazo jingine, kumbe inatoa nafasi ya kuchannel njia ya kuweza kushughulikia changamoto fulani. Kwa hiyo hii dhana tukiitengeneza tunaweza, sio kwamba tutaondoa kabisa, ila tukapunguza hiki kiwango ambacho nakiona kama kinakuja kwa kasi na ni tishio. Naam.
Tayari shida ipo na tunafahamu watu wanapitia magumu na wengine mwisho wa siku mtu ndo anakuwa na mawazo hayo sasa kutaka kujitoa uhai na nini, hata ripoti huo utafiti ambao umefanyika unaonyesha hivyo, na waathirika wakubwa ni wanawake. Kwa nini wanawake?
Kwa takwimu nilizonazo mimi kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, mwanaume yupo kwenye hatari mara tatu zaidi kuliko mwanamke. Lakini mwanamke anaongoza kwa kutamka, hasa kutaka kujiua. Lakini ile dhamira ya kutaka kujiua huwa ni ndogo, japo wapo ambao huwa wanakwenda mpaka kwenye kutimiza. Lakini mwanaume sio tu kwanza hawatamki, wao huwa wanatenda. Na njia za wanaume kujiua tunaziita ni very brutal. Ndio sikia mtu kajipiga risasi, kapanda gorofa ya 10 huku kajitupa. Yaani njia zao huwa ni za kikatili sana. Sasa hali hii inachagizwa na mambo mengi ikiwemo utengenezwaji wetu wa asili wa kibiolojia, namna ubongo wa mwanamke unavyofanya kazi, wa mwanaume anavyofanya kazi. Lakini tazama nafasi ya mwanamke na mwanaume kwenye jamii. Mwanaume huyu ni provider, anatakiwa afix mambo, anatakiwa afanye vitu vingi. Kuna beba majukumu mengi tofauti na wanawake. Sisemi hawafanyi majukumu, lakini kuna namna ambavyo ni kama yamerahisishwa kwa upande wao. Ila inakuja kwenye aspect moja kwamba wanawake ni watu ambao wameumbiwa hisia. Kwa hiyo wapo ambao wakati mwingine wanazisikiliza hisia zao halafu wanazitii. Kwa hiyo hizi sababu ninazoweza kuzizungumzia haziweki gap kubwa sana, lakini wanaume ukiniuliza mimi kwa jinsi ninavyofahamu na kwa takwimu zilizopo, ndio ambao wapo kwenye hiyo hatari mara tatu zaidi. Na katika vifo ambavyo vinahusishwa na masuala ya kujiua, 76% hivyo vifo vinawahusu wanaume. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo mimi na wewe tupo kwenye hatari.
Tayari watu ni wagonjwa, tunatibu vipi? Je, ni vitu ambavyo vinatibika kabisa ama ni vitu ambavyo ni vya muda na vikarejea tena?
Kwa kujibu swali lako kwanza, dunia imebadilika. Hata matabibu kwa maana madaktari wa afya ya mwili, focus yao kubwa sasa hivi sio kutibu, bali ni kukinga. Kwa hiyo kumbe kwa ambapo tatizo limefikia, kwanza tuanze kutengeneza nyenzo za kukinga ili lisizidi kuwa kubwa. Halafu kwa hawa waliopo sasa tuje kwenye mahitaji yao ambayo yanaweza kuwasaidia kuondokana na hizo hali, ikiwemo kutibu kama ambavyo umesema. Tiba za hizi changamoto za afya ya akili na magonjwa ya akili zinategemea maeneo makubwa mawili. Tiba za kisaikolojia kwa maana ya tiba za njia ya mazungumzo ambazo hazihusishi dawa, lakini kwa wale ambao wamefikia kwenye kiwango kikubwa cha mwitikio huwa wanahitaji matibabu ya dawa, lakini kuna wengine ambao kwenye kiwango cha juu zaidi hawa wanahitaji dawa pamoja na tiba ya mazungumzo. Sasa tukubaliane kwamba kuna kiwango kinaweza kufikiwa, kinafanana na ile kauli ambayo ukienda hospitali unakutana nayo kwa daktari: tumejaribu kadri ya uwezo wetu lakini imeshindikana. Kumbe basi hata haya mambo ya kisaikolojia kupitia kwa wanasaikolojia na madaktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili, yapo mambo ambayo huwa yanashindikana kabisa kurejea katika kiwango cha kawaida. Kwa hiyo inabidi mtu aishi na huo ugonjwa mpaka pale ambapo anafikia hatima ya maisha yake. Sasa faida kumbe tukinge kuliko kutibu, sababu hata rasilimali zetu kama nchi hazijitoshelezi. Wakati unafungua kipindi umesema kuna madaktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili 42 tu Tanzania nzima. Tuna mikoa mingapi? Tuna population ya watu wangapi? Tukifanya utafiti, je, tutakuta tuna wagonjwa wangapi? Tutatosha?
Kwa hiyo kama hiyo peke yake inaweza kutoa majibu kwamba hatutoshi, basi inabidi tuangalie namna ya kukinga. Lakini wako wanasaikolojia wa domains mbalimbali hawatumiki, hawapo kwenye mfumo rasmi wa ajira. Wengine wanalazimika kutoa hizi huduma binafsi, privately. Yule ukienda kumtafuta gharama yake ni kubwa. Huku na mwingine maskini ya Mungu anaona msaada nimetafuta, gharama siziwezi, nifanye nini? Kwa kumbe tunahitaji mbinu jumuishi katika kuhakikisha hili swala tunalishughulikia.
Kabla hujaendelea, ili kupata maneno yako ya mwishoni mwishoni ya busara, George Chacha, kuna baadhi ya wafuatiliaji wetu wametumia ujumbe mbalimbali kwenye kurasa zetu za Azam TV TZ na @UTV TZ. Tutasoma baadhi ya ujumbe ambao umetufikia. Wise Boni anasema tatizo hilo gumu sana mpaka wahusika wajitambue, kwa sababu wanaojidhuru sio wahusika bali wahanga. Wahusika ni wazazi, serikali, taasisi za dini na NGOs. Halidi wa Kachuru anasema ipo haja kubwa jamii elimishwe njia sahihi za kukabiliana na matatizo ya afya ya akili ili kuepusha vifo vingi. Abdul Karim anasema msingi inapaswa kuwekwa kuanzia chini, watoto wajifunze afya ya akili wakiwa shule. Ushauri na miongozo mabadiliko ya kiakili na kihisia iwekewe msisitizo kwenye elimu. Wise Boni yeye alisema kwamba kuna pande mbili, hawa ambao tunawazungumzia ni wahanga, lakini wahusika anasema kwamba ni wazazi, serikali, taasisi za dini na NGO ndo ambao wanapaswa kuhusika kwenye hili. Na mtazamo wako ni hivyo, na kwa maana ipi hasa?
Tunajitahidi sana kwanza kuondoa lugha ambazo zinaashiria unyanyapaa. Hao sio wahanga bali ni waathirika.
Waathirika.
Yes. Ni kweli. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo inabidi tuelewe, swala zima la afya akili sio la mtu mmoja mmoja. Sio la mwanasaikolojia, sio la serikali, sio la waziri fulani, wala sio la NGO fulani. Kama nilivyokuwa nimezungumza kabla hatujaenda kusoma maoni, tunahitaji mbinu jumuishi zitakazoweza kuja na majibu ambayo yatatueleza tatizo liko pale kwa kiwango fulani na msaada unaohitajika ni huu. Lakini kuna maoni nimeyaona pale mazuri sana. Tunahitaji kuanza kuwafundisha watu kuanzia chini, kuanzia utoto, mbinu za kukabiliana na msongo mkali, mbinu za kuweza kukabiliana na hizi changamoto pamoja na magonjwa ya akili.
Abdul Karim ndo anasema hivyo.
Yaani natamani hata ingekuwa ni sehemu ya somo linafundishwa kwenye shule, watu waweze kuelewa. Mabadiliko haya haraka ambayo nimeyazungumzia yanakuja katika kipindi ambacho binadamu hajajiandaa. Yaani sawa sawa na mzoga umetupwa sehemu, wewe utachagua uteme mate chini, uzibe pua, uondoe au ukimbie. Kwa hiyo kwa namna hiyo tukiweza kuweka hizo mbinu jumuishi tutaweza kuliondoa hili tatizo kwa kiwango kikubwa. Lakini niseme kitu kimoja, hakuna mtu ambaye ana kinga dhidi ya changamoto za afya ya akili na magonjwa ya akili. Hata mimi niliyeingia darasani nikasoma na ninasaidia watu wengine, nisipofuata kanuni zinazowekwa za kimaisha, za kiafya, ninaweza kukumbwa na hizo changamoto. Kumbe tufanyeje? Basi pale ambapo kunatokea migogoro tuisuluhishe kwa njia nzuri. Unapopatwa mabadiliko ya kitabia, ya kihisia, zungumza na mtu wako wa karibu. Nasisitiza, usizungumze zungumze, bali zungumza na mtu wa karibu ambaye anaweza akakuelewa. Katika miaka yangu mitano ambayo nimefanya kazi hii, nimekuja kugundua kwanza si kila mtu anahitaji hata hiyo tiba kwa njia ya maongezi. Ila wapo watu ambao wanatamani tu wasikilizwe, aje abwage moyo wake pale, akisha shusha ile asante, aondoke. Usianze kuleta sijui CBT, sijui hataki hizo. Sasa kumbe binadamu sasa hivi hawasikilizwi, tusikilizane. Tunaweza kwa kiwango kikubwa tukafanya mapinduzi katika hili. Lakini sitoacha kuzungumza na serikali. Ni wakati sasa tusisubiri mpaka nani ajiue au nani apate ugonjwa wa akili ndio tuweze kuchukua hatua. Dalili zimeshajionyesha, matokeo tayari yapo. Basi tuanze kushughulika. Hawa watu wanaoitwa wanasaikolojia, wanaoitwa madaktari bingwa afya akili na magonjwa ya akili, pamoja na kada zingine ambazo zinaweka ujumuishi, ustawi na kwingine, hebu sasa wawekwe kwenye mbinu jumuishi, waweze kuajirika, waweze kurahisishiwa namna kufanya kazi ili watu wapate hizi huduma kiurahisi. Lakini pia vyama vya kitaaluma vifanye kazi kubwa sana ya kuweza kuelimisha. Mimi natoka chama cha wanasaikolojia Tanzania nikihudumu kwa nafasi ya makamu wa rais. Nikiri kwamba tunafanya kazi kubwa sana kuweza kuelimisha, Lakini niseme tu jamii yetu ina makundi makubwa ya watu. Kuna ambao hawana elimu, wanapata elimu na wanaifanyia kazi. Kuna ambao wana elimu lakini wameamua kupuuza. Alafu kuna ambao wana elimu wameamua kupuuza na hawana mpango wa kushughulika na hiyo elimu. Hatuwakosi, ila tunahitaji kuendeleza jitihada zaidi. Naam.
Maneno kwake George Chacha, msaikolojia ambaye tumekuwa naye hii leo kwenye Uchanganuzi. Tulikuwa tukimulika kuhusiana na tatizo la afya ya akili, na hii ni kutokana na kutolewa kwa utafiti ambao umefanyika hapa nchini ukionyesha kwamba kasi ya shida imezidi kuwa kubwa, lakini pia utafiti umeonyesha kwamba wanawake ni waathirika wakubwa, lakini Chacha kwa mujibu wa takwimu za dunia anasema kwamba wanaume ndio wapo hatarini zaidi kwa mara tatu ya wanawake. Nikushukuru sana George.
Nashukuru sana.
Na kwa nukta ndio nafikia tamati ya Uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu usiku mwema na panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwaheri.